Na mtazamaji, tukielekea kule Nyamira ni kwamba bunge la kaunti ya Nyamira limembandua Spika Enock Okero wakati wa kikao kilichokumbwa na vurumai na ambacho kiliongozwa na naibu spika Thaddeus Nyabaro.
Kuondolewa kwa Okero kunafuatia wiki kadhaa za uhasama katika bunge hilo ambao hatima yake ilikuwa kuondolewa kwake.
To declare the office of the Speaker.
Katika bunge la kaunti ya Nyamira ilikuwa siku nyingine ya kizaazaa wakati wabunge wa bunge la kaunti hiyo walipokutana kujadili mienendo ya Spika Enock Okero.
Honorable members, resulting the business of today, there is no business in the afternoon until the office of the Speaker is filled. Thank you.
Muda mfupi baadaye, mjadala huo uligeuka kwa hoja kumbandua, ambapo wabunge 23 kati ya 34 walipiga kura kuunga mkono kubanduliwa kwa Okero. Wakati wa kikao hicho kilichoongozwa na naibu spika Ekerenyo Thaddeus Nyabaro, ambao wawakilishi wadi hao walimteua kwa spika wa muda baada ya kumsimamisha kazi spika Okero alishutumiwa kwa makosa mbalimbali ikiwa ni pamoja na kukataa kuwasilisha stakabadhi muhimu za kifedha na ununuzi wa bidhaa na huduma ambazo kamati mbalimbali za bunge hilo zilimuitisha kwa minajili ya ukaguzi. Okero ambaye hakuwa bungeni wakati huo pia anashutumiwa kwa kuhujumu juhudi za wawakilishi wadi hao za kumbandua gavana Amos Nyaribo. Kizaazaa hicho cha kisiasa katika bunge la kaunti ya Nyamira pia kilipelekea kuondolewa kwa mbunge mmoja wa bunge la kaunti hiyo kutoka moja ya kamati za bunge la kaunti hiyo.